Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, karibu sana. Hii ni Simba Fans TV na leo tumekuja kukutana na moja kati ya mtangazaji ambaye alitangaza mchezo wa Simba wakiwakaribisha AS Vita Club kutoka DR Congo tarehe 16 ya mwezi wa 3 2019 katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikukumbushe goli la dakika ya 89, goli ambalo lilianzia kwa super captain John Raphael Bocco, Haruna Niyonzima akauruka mpira, alafu mpira ukaenda kwa Clatous Chota Chama. Baada ya goli lile kutumbukia katika wavu, mshereheshaji Idi Salim Kidedea akazungumza maneno ya lugha ya Kiarabu ambayo wengi ambao walikuwa wakifuatilia kupitia ZBC2 walikuwa wana hamu ya kuweza kuyasikia na pia kuweza kuyaelewa nini ambacho alikizungumza Idi Salim Kidedea. Nimeweza kufunga safari mpaka hapa makao makuu ya kituo bora Azam TV kwa ajili ya kuweza kuzungumza na Idi Salim Kidedea. Anaitwa Hamis Jeyara Mpema mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Usiache subscribe, like, comment na share kile ambacho tunakwenda kuzungumza na mtangazaji wa Azam TV pamoja na UFM. Nikwambia kwamba hatuna dogo. Huyu hapa mtangazaji ambaye alitangaza kwa lugha adhim ya Kiarabu. Ngoja tuweze kuzungumza naye tuweze kupata mawili matatu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko poa kabisa?
Kwa vizuri mali.
Maisha yanaendaje akhi?
Alhamdulillah.
Uko nini kidogo hapa mambo ya maisha nini?
Tunapambana nayo.
Jua.
Fantashiru fil ardhi bwana. Ukishatoka nyumbani basi unaenda tutawanyike.
Tutawanyike. Sawa kabisa.
Tunatekeleza ibada hiyo.
Sawa kabisa. Kabla ya yote tulizungumzia goli la tarehe 16 ya mwezi wa 3 2019. Goli ambalo wengi ambao walipata kulisikia pengine hawakuelewa maana halisi ya yale maneno kutokana na lugha ambayo ulitumia, lugha ya Kiarabu. Wengi ambao wanafuatilia hawaweza kuelewa. Emu turejee yale maneno, tunukuu kidogo, alafu twende kwa tupe tafsiri ya maana halisi ya yale maneno yazungumza.
Yale maneno farahat fi kulli makan, farahat fil mubara al-yawm, akhiran dia mush mumkin fil maula al-yawm.
Ndio.
Ni maneno ambayo nilikuwa nimeweka, nimesherehesha mara baada ya goli la Chama. Farahat fi kulli makan, yani ni furaha kila sehemu. Farahat fil mubarati al-yawm, ni furaha katika mchezo wa leo. Akhiran dia, dakika ya mwisho. Mush mumkin, huwezi kuamini. Mush mumkin, huwezi kuamini. Ni maneno ambayo nilikuwa nimeyatoa kwa sababu goli imefungwa dakika za mwisho. Umma wa mashabiki ambao walikuwa wamefika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo unaona ile furaha kila sehemu, kila pembe ya uwanja ilikuwa tunasema imechagizwa na kile ambacho ameenda kufanya Chama kwa dakika zile za jioni. Kwa hiyo wakati anakwenda kufunga nililazimika kuweka yale maneno ya Kiarabu, kuweka tu nasema ile ndimu ndimu katika kucheresha lile bao.
Ndio. Nini ambacho kilikufanya mpaka ukazungumza lugha ya Kiarabu? Kuna lugha nyingi, nini ambacho hasa kimekufanya ukaweza kuzungumza lugha hii ya Kiarabu?
Wakati Simba wanashambulia kwenda kutafuta goli la pili, wakati mwingine nilikuwa natumia sana neno moja kusema yala ya rigala. Yala ya rigala, yani kama walikuwa wananisikia wachezaji wa Simba. Yala ya rigala, yani kama kuhamasisha, haya jamani jamani twendeni. Yala ya rigala. Kwa hiyo kuna lugha nyingi kama ulivyosema. Kuna Kiingereza, kuna lugha yetu ya Kiswahili ambayo matangazo yale ya mpira nilikuwa natumia lugha ya Kiswahili, lakini kuna Kiarabu, kuna Kifaransa. Lugha ambayo miongoni mwa lugha ambazo nazipenda, kwanza Kiswahili lugha yetu, pili Kiarabu. Nimekisoma na kielewa vizuri, na ndio maana hata baada ya Simba kupata ile goli basi niliona hakuna tena haja nyingine ya kuchukua lugha nyingine la zaidi ya kuwapa tu watazamaji kionjo cha lugha ya Kiarabu.
Wakati unatangaza uko katika microphone, dakika 89 Simba ilikuwa ni 1-1. Je, ulihisi Simba anaweza akaenda katika hatua ambayo inafuata ama ni maajabu tu ambayo yametokea ndani ya dimba la Mkapa?
Unajua ule mchezo kila timu ilikuwa na nafasi, na Vita walianza kupata bao kama ulifuatilia vizuri ule mchezo, kaja kusawazisha Mohamed Hussein.
Ndio.
Kipindi cha pili ilikuwa kama ni 50-50 hivi. Vita walikuwa katika kiwango bora kwa sababu wachezaji ambao walikuwa na msimu mzuri, kikosi cha dhahabu cha Mwalimu Florent Ibenge ilikuwa ni Vita Club, ambao utakumbuka baada ya msimu ule kumalizika wachezaji kama wanane wa Vita waliondoka.
Ndio.
Tunazungumzia kina Juma Shaban, kuwepo kina Ducapel Moloko, Yani Kibangala, kina Nelson Munganga, Kuna Mark Mundele Makusu, akina Fabrice Ngoma, Glody Ngonda Muzinga, kikosi cha Vita Club.
Ndio.
Yaani wachezaji karibu 8 waliondoka pamoja na mwalimu wao Florent Ibenge. Kwa hiyo utaona ni Simba walikuwa wanapambana na kikosi bora na mwalimu bora Afrika. Kwa hiyo tukizungumzia hapo unapata ile level kwamba kila timu ilikuwa na nafasi ya kuweza kuendelea na yale mashindano msimu ule. Lakini Simba ilikuja kutufanya surprise. Pamoja na walikuwa na kina Zana Coulibaly, Haruna Niyonzima, John Raphael Bocco, Chama Clatous Chota, Rashid Juma Mutabibwa, huyu ambaye tunamwona sasa hivi katika kikosi cha Ruvu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona zile dakika za 10 za mwisho nilikuwa naona kama mtangazaji kwamba Simba walikuwa wamedhamiria kupata bao la pili kutokana na zile moment ambazo walikuwa wanazifanya. Kwanza anapodaka Aishi Manula, unaona yeye ndio alikuwa anaanzisha movement za Simba kwenda kufanya mashambulizi. Alikuwa anaanza zaidi upande wa kulia ambako alikuwa anacheza Zana Coulibaly. Zana akipata mpira aliyekuwa anamwangalia wa karibu yake ni Haruna Niyonzima.
Ndio.
Haruna akiupata mpira alikuwa na focus zaidi upande ule wa kulia kwa John Raphael Bocco. Na Boko akipata mpira mtu mwingine wa karibu zaidi ambaye alikuwa anamwangalia ni Clatous Chota Chama. Zile moment walifanya zaidi ya mara tatu mara nne.
Ndio.
Kwa hiyo hata mara ya mwisho niligundua kwamba Simba kwa dakika hizi 3 au 4 za mwisho lazima watapata bao. Na ndio maana ile moment ya goli ya mwisho kabisa wakati wanakwenda kukosa goli AS Vita Club, anaanza Aishi Manula, Zana Coulibaly, John Raphael Bocco, Haruna Baba. Nikamwambia Haruna Baba. Nilianza kwa Haruna. Haruna Baba kama nambembeza kwamba yalla yalla twende. Haruna kama alinisikia ule mpira akamwekea John Raphael Bocco, Boko tena akamwekea Haruna, Haruna akaukwepa, akaupisha, ukapita tobo, akamkuta Clatous Chota Chama akaenda kumaliza. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo nimeanza na ile sauti, hata ukisikiliza utaona kama nilikuwa nimeliona lile goli.
Sawa kabisa, mtazamaji wa Simba Fans TV, huo ulikuwa ni udambwi udambwi ule utamu utamu wa mechi ya tarehe 16 ya mwezi wa 3 2019. Huyu ndiye mtangazaji ambaye ametangaza lile goli la Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, mzee wa Locomotive Feint, mchezaji ambaye washabiki wa Simba wanaweza wakakwambia aekewe sanamu kwa yale ambayo ameyafanya akiwa na klabu ya Simba. Ngoja tuweze kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na klabu ya Simba uweze kunufaika wewe ambaye unatufuatilia kupitia Simba Fans TV. Bana, mimi nilikuwa nataka nifahamu na mtazamaji wa Simba Fans TV anataka afahamu. Jina la Kidedea ni jina la surname, jina la ukoo ama ni jina ambalo limekuja baada ya kazi ya kutangaza?
Hili jina la muda mrefu sana. Yaani kabla hata sijaanza kutangaza mpira.
Ndio.
Muda mrefu, nakumbuka niko shule.
Ndio.
Unajua kuna utani wa shule, kuna yale majina mnapachikana pachikana, sio? Sasa kuna jina, hili jina lilikuja Kide.
Ndio.
Unaona ikaishia hivyo. Kide Kide ikaenda hivyo, mwisho wa siku watu wakamaliza kwamba KIDEDEA, KIDEDEA. Of course, kwa hiyo sasa si jina ambalo liko katika ukoo, ni jina tu ambalo limetokea katika enzi ya utoto kule, na kadri muda unavyozidi kwenda linakuwa, na sasa hivi ukisema Ulamaa Idi Salum Kidedea basi anamjua fulani.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Sawa kabisa. Tunakwenda kuizungumzia klabu ya Simba kwa ujumla. Simba imekuwa na mwendelezo mzuri katika michezo ya ugenini lakini pia katika michezo ya nyumbani. Mpaka tunavyozungumza Simba amepoteza mchezo mmoja tu katika raundi ya kwanza ya ligi ya NBC Tanzania Bara. Tathmini ya kikosi cha Simba kwako wewe kama mtangazaji ambaye umebobea kwenye mpira wa miguu kwa miaka mirefu na miaka mingi sana.
Kikosi cha Simba si kikosi kibaya, ila anachelea kusema kwa msimu Simba hawana kikosi kipana. Tumeona squad ya mwalimu Juma Mgunda ile ambayo imekuwa ikicheza, mabadiliko ya wachezaji ambao pengine wanaweza wakabadilisha ile squad ya kikosi cha kwanza. Unaweza kukuta wachezaji wawili au watatu. Kwa hiyo unaona kabisa kikosi kipana kwa Simba kwa msimu huu bado sijakiona, kwa sababu kuna wachezaji takriban 5 6 hawajaingia mpaka sasa kwenye kikosi cha mwalimu moja kwa moja. Victor Patrick Akpan, Nelson Okwa, Habibu Haji Kiombo, tunamzungumzia Nasoro Kapama, tulikuwa tunamzungumzia Dejan ambaye ameshaondoka, hayupo tena kwenye kikosi cha Simba.
Ndio. Alikula unyoya.
Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao walisajiliwa kuja kuimarisha zaidi kikosi cha Simba ama kutengeneza wigo ndani ya kikosi cha Simba. Lakini mwisho wa siku hawa wameshindwa, naweza kusema kwa asilimia 50 hawajatoa kile ambacho Simba walitegemea kutoka kwao. Kwa hiyo nini maana yake? Maana yake ni kwamba Simba wameendelea kuwategemea wale ambao walimaliza nao msimu na wachezaji wachache ambao wamewasajili wameingia kwenye kikosi cha Mwalimu Juma Mgunda. Kwa hiyo hii ndio utaona Simba wana struggle. Wana struggle kwa sababu kikosekana John Raphael Bocco ambaye amekuwa ni majeruhi kuna kipindi fulani, mbele anasimama Kibu Dennis.
Mbadala wa Kibu Denis nani? Unakuta hakuna. Kwa hiyo wakati mwingine unaona ni spirit ya kujitoa kwa wachezaji wa Simba ambao waliokuwepo kuhakikisha kwamba Simba wanapata matokeo. Kwa hiyo of course nafikiri hilo nitakuwa nimejibu vizuri kwamba kikosi cha Simba msimu huu tofauti na kile kikosi ambacho tumekizoea kwamba Simba wanaweza kufanya sabu ya wachezaji watatu wanne, na usijiulize kwamba fulani yupo akitoka huyu akiingia huyu unaona ni wale wale. Lakini sasa hivi mfano akiumia John Raphael Bocco, akiumia Patrick Phiri, Amini Moses Phiri, akiumia Clatous Chota Chama, mshabiki wa Simba, mpenzi wa Simba ama hata kocha wa Simba lazima utakuwa na kichwa. Yeah.
Sawa kabisa. Tarehe 15 Disemba dirisha la usajili dogo linafunguliwa. Unahisi kiufundi, kimbinu Simba wanapaswa kurekebisha wapi, ama wachezaji ambao wanatajwa tajwa kuja Simba, wakina Lobi Cesar Manzoki, wakina Luis Jose Miquissone, wakina Dago Shibamba wamekuja kucheza dhidi ya Simba hapa. Je, unahisi nini ambacho kinapaswa kuweza kuongezwa?
Simba wanakwenda kwenye group stage ya Champions League ya Afrika. Ni michuano mikubwa, michuano ambayo unahitaji kuwa na wachezaji wenye kariba kucheza hayo mashindano. Kwa hiyo kwa dirisha dogo la usajili kwangu mimi, naona kama Simba watafanya usajili kuweza kuimarisha kikosi, kwa sababu unapoingia group stage ya Club Bingwa Afrika, Simba wanafahamu michuano ya kimataifa, wameshaingia zaidi ya mara mbili, mara tatu, robo finali tumeona ndani ya misimu minne wameingia mara mbili. Wanahitaji wachezaji ambao wanaweza kubato na timu kama Al Ahly, AS Vita Club, na timu zingine za Afrika, Esperance de Tunis. Kuwa na wachezaji hawa pekee yake haitoshi, kwa sababu kwanza kuna michuano ya kombe la shirikisho la Azam, kuna NBC Premier League, lakini pia kuna hiyo Champions League ya Afrika ambayo tayari Simba washa qualify group stage. Kwa hiyo mapungufu kama benchi la ufundi la Simba wameshaona kwamba wapi panahitaji kufanya marekebisho, kama kuongeza striker kule mbele ama kuongeza wachezaji, maana kwa Kiarabu ni ulinzi, kutengeneza ulinzi madhubuti kwamba nani anafaa kumsajili. Kwa hiyo nafikiri Simba wanaweza wakalitazama hilo na wanaweza wakafanya usajili katika dirisha dogo.
Combination ya Clatous Chota Chama, yeye pamoja na Moses Phiri, wachezaji ambao wanacheza pamoja katika national team, lakini pia wamepata bahati ya kuweza kukutana katika timu ya club. Nini ambacho unakiona pengine kinapaswa kuweza kuwekewa umakini na timu pinzani zinapokutana na Simba, hususani Chama pamoja na Moses Phiri?
Chama na Moses Phiri combination imeiva. Imeiva, ametoka Rally Bwalya, raia kutoka Zambia, ameingia Patrick Phiri, na Moses Phiri. Amekuwa na pacha nzuri sana na Chama. Wanaonana na assist nyingi ambazo Chama anazitoa. Tumeona zikienda kwa Moses, huwa afanye ajizi anafunga. Ana mabao 10 sasa. Na ukiangalia katika assist 6 ambazo Chama ametoa ndani ya klabu ya Simba, miongoni mwa mabao ni amefunga Moses Phiri. Kwa hiyo ni wazi kwamba ni Mzambia ambaye amekuja, ametengeneza combination nzuri, inawapa Simba matokeo, na nafikiri tuendelee kutegemea matokeo zaidi ya Simba kupitia kwa Moses Phiri pamoja na Clatous Chota Chama ambaye tunasema hana baya kwa mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba na Simba wenyewe kwa jinsi ambavyo Chama anacheza. Hata kama ukiwa timu nyingine unaweza kusema hivyo. Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye daraja la juu sana. Ukiwaangalia wachezaji kama Chama katika ligi yetu unaweza kuwapata ni wachache sana. Kwa hiyo Simba wananufaika na ubora wa Chama, lakini pia wananufaika na ubora ambao uko nao Moses Phiri.
Ukiangalia wakati ligi inaanza kuna wachezaji kadhaa waliweza kushinda magoli, wakashinda wakashinda wakashinda, lakini kama wakafika sehemu wakajikwaa hivi. Tumeona mchezaji kama Moses Phiri anatoka nyuma na kwenda kuwa na goli 10 mbele ya wachezaji ambao pengine walitegemewa kuweza kufanya makubwa. Nini ambacho unakiona mwisho wa msimu katika ushindani wa kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora wa NBC Tanzania Bara?
Sixtus Sabilo wa Mbeya City alianza, sasa hivi amesimama na mabao yake 7. Phiri amekuja kutoka nyuma na mabao 10, ilivyo kwa Fiston Kalala Mayele naye akiwa na mabao 10. Bado ni mapema mno kuweza kuzungumzia ufungaji bora. Sasa ukiangalia tunakwenda katika mzunguko wa kwanza ndio unaishia. Bado kuna wachezaji ambao wameonekana kuwa na kiu ya kufunga, na mchezaji anapokuacha magoli 5 6 bado hajakuacha mbali sana. Bocco hakuwa na goli hata moja. Sasa tunamzungumzia Bocco ambaye ana mabao matatu kama sikosei, 4. Alipiga hat-trick katika mechi moja. Kwa hiyo inawezekana katika mechi moja mtu anaweza akapiga 3, akapiga 4. Kwa hiyo bado ni mapema sana, ingawaje nyota bado inaonekana kwa Moses Phiri, Fiston Kalala Mayele, Sixtus Sabilo wa Mbeya City naye anakuja, Lilian Lusajo wa Namungo pia anaonekana naye pia kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri bado mapema sana kuweza kutabiri nani anaweza kuchukua kiatu cha dhahabu.
Msimu uliopita Simba hakuweza kuondoka na kitu chochote katika format yake ile ya kuweza kuangalia nini inachukua nini inachukua. Lakini ukiangalia msimu huu ana NBC Premier League, ana Azam Sports Federation Cup, tayari ameshatinga katika hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia kuna kituzo ama kombe la mapumziko Mapinduzi.
Makombe kama manne haya, nini ambacho anapaswa kukiweza kukifanya Simba? Lengo ni kuweza kurejesha furaha kwa mashabiki wake.
Hao wanapambana, Simba wanaonekana wanapambana kurudisha kile ambacho walikuwa nacho, then kimeondoka. Kimetoka kwao kimeenda kwa mahasimu wao wakubwa ama watani wao wa jadi. Kwa hiyo ilivyo Simba na Yanga ni mapacha ambao kama wanapokezana. Ni upepo ukija kwa Simba baadaye unatoka unakwenda kwa Yanga. Kwa hiyo kwa Simba nafikiri si cha kujifunza peke yake, ila wanahitaji kuwa na utulivu, kuwa na subra, kwa sababu kwenye ligi ukiangalia Yanga yuko pale juu, Simba yuko pale pamoja na Azam Football Club. Wameachana alama chache, moja, mbili ama tatu. Kwa hiyo bado ni mapema. Kwa hiyo hata Simba wenyewe kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Azam tumeona juzi draw imefanyika, bado wana nafasi ya kuweza kupambana. Kombe la Mapinduzi mwezi Januari, Mungu akijali, bado wana nafasi ya kupambana. Lakini pia NBC Premier League bado pia ni mapema sana. Kwa hiyo ni wao wajifunze walijikwaa wapi msimu uliopita, wasimame waweze kubato na yule ambaye tayari anavyo vyote vile.
Kocha Ramadhani Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, tuweze kumtathmini kivipi? Ameweza kuichukua Simba, ameweza kuipa matokeo Simba, lakini pia mpaka hivi sasa tunavyozungumza mashabiki wameridhika na performance yake. Kama mtangazaji, lakini pia unachambua kabumbu, nini ambacho unakiona kwa kocha Juma Ramadhani Mgunda na aongeze wapi? Lengo ni kuweza kufika nchi ya ahadi kwa mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba.
Juma Mgunda amefanikiwa mpaka sasa hivi. Kwanza kuipeleka timu group stage ya Afrika, kwa Simba amefanikiwa sana sana. Na kwenye ligi ukiangalia kwenye msimamo, ukizungumzia timu tatu ziko pale juu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, Simba lazima ipo pale. Kwa hiyo kama ipo pale bi maana kwamba amefanikiwa. Kuna makocha wangapi, kuna timu ngapi NBC? Makocha wako wengi sana. Kwa hiyo kwa Juma Mgunda kwangu mimi amefanikiwa, na amefanikiwa zaidi kwa sababu ya kuitoa Simba katika raundi za mwanzo ya michuano ya Champions League na sasa kuipeleka group stage. Hayo ni mafanikio makubwa sana kwa Simba, lakini pia hata kwake Juma Mgunda.
Tukimalizia, michezo ya NBC imekuwa ni migumu kwelikweli, si kwa Simba, si kwa timu nyingine. Ushindani huo unaonaje katika raundi 15 ambazo zimeondoka, katika mzunguko huu wa kwanza ambao umeondoka, ushindani upoje ukilinganisha na msimu uliopita?
Ushindani ni mkubwa, ushindani ni mkubwa kwa sababu kila timu imeona inaweza, na uwekezaji ambao umeufanya Azam TV ndio umekuja kuboost, na tumeona sasa timu inapocheza uwezo ukatabiri mpaka usubiri dakika 90. Udhaifu wa timu ulikuwa unaonekana zamani, timu inakwenda kucheza unasikia malalamiko ya wachezaji, hawajapata hiki, hawajapata hiki, ile ari ya kujituma inakuwa haipo. Lakini kwa sasa hivyo vitu havipo, na ndio maana tunasema ligi yetu imekuwa na ubora huo, watu wamekuwa wakipambana, na kila mechi unaposikia interview za makocha ama wachezaji wanakuambia kwamba ligi ya msimu huu ni ngumu ngumu kweli kweli. Kwa hiyo bado naweza nikasema kwamba ligi yetu mpaka sasa hivi hata wewe kutabiri tu kwamba nani atakuwa bingwa bado ni mapema sana, ama nani atashuka daraja bado ni mapema sana. Kwa hiyo tusubiri tuone mzunguko wa pili.
Bana, cha mwisho niambie, ukitoa ile mechi ya Simba na AS Vita, mechi ipi bora ya Simba umewahi kuitangaza ukasema hii Simba hapa walinifurahisha wakanikosha wakati natangaza?
Mechi nyingi za Simba nimetangaza, Simba na Al Hilal pia ya Misri.
Ya Misri.
Al Hilal bao ambalo alikuwa amefunga Meddie Kagere.
Ndio, MK14.
Simba wanashinda goli 1-0. Ilikuwa ni msimu wa pili yake baada ule wa Simba wanapata ushindi dhidi ya AS Vita Club. Msimu wa pili Simba na wacheza na Al Hilal, amini Al Hilal. Al Hilal Al Ahli, kwa mradhi, Al Ahli ya Misri anafunga Meddie Kagere hapa bao 1-0. Al Ahli walikuja na kikosi ambacho kilikuwa kimesheheni wachezaji wenye quality, wachezaji wenye gharama, lakini walikuja kufungwa hapa bao 1-0 na Simba. Zipo mechi nyingi sana ambazo zimekuwa na ladha nzuri ambazo nimekuwa nikizitangaza za Simba, pamoja na timu zingine zote nimekuwa nikifanya vizuri, lakini umeniuliza za Simba zipo nyingi, kwa hiyo nachelewa kusema nyingine ipi, lakini hata ukirudi kwenye NBC Premier League nakumbuka hata mechi ya juzi Simba wamepata ushindi, Boko anapiga hat-trick. Nilikuwa na enjoy sana. Unapotangaza mpira utangaze magoli. Kwa hiyo nilikuwa na enjoy magoli mangapi? Matano nimetangaza. Yeah. Kwa hiyo nilienjoy pia mechi ya juzi.
Inshallah, nikushukuru sana kwa muda wako.
Amina, shukran sana.
Pole pia na majukumu.
Amina, jazakallah khair.
Nikwambia kwamba yale maneno ambayo aliyazungumza ya Kiarabu amekupa tafsiri na maana halisi ya maneno yale. Tegemea kuweza kuyaona maneno mengine. Ndio kwanza tumeingia katika group stage ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kuna michezo mingi ambayo tutacheza na kwa Mkapa hatoki mtu. Cha kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Naitwa Dos Santos Hamis Jayara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, the King of Pemba. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera ambaye kwa hakika ameweza kutung'arisha hapa, mimi na mwenzangu Idi Salim Kidedea. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.